Anko Musa.
Mhm.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Kama kaa eh?
Mwanangu umeniacha wazi, hebu rudisha kidogo hivi mwanangu.
Ah.
Hivi liko wazi hivi rafiki yangu nimejisahau kabisa.
Umejisahau kabisa mwanangu. Ah, bwana mwanangu.
Mm.
Kutoka mtaani kwa board. Kwa board mwanangu pale sielewi chochote cha kufanya.
Ah, na kule kwenu kule kulipo kimya kimya.
Mm.
Ah, kule kwenu kuko kimya sana.
Ah, kule si unajua kwa wapoaji kule.
Wapoaji wapi? Kule naye kama makaburini bwana, kimya muda wote hakueleweki. Eh.
Kule kwa wapoaji ndugu yangu.
Ana upoaji wowote.
Mm.
Hamna upoaji wowote hapa nilikuwa na seti mazingira fresh hapo. Eh. Na niliamka na udobi kidogo leo.
Ah, leo ulikuwa na udobi kimtindo.
Kwa na udobi sasa baadhi ya nguo zingine nimeziweka kule nimeziloweka pale kita zimechafuka kule.
Ah, sio mchezo.
Ah, kule kwenu bwana kule.
Mm.
Mimi muda mwingine hata kuja kukaa kule naona kama napata usingizi.
Kwa nini?
Ah, kule kumepoa sana. Yaani kule muda wote kama hakuja kucha.
Yaani hamna zile ekaeka nini kama huku unataka fujo.
Hamna heka heka, yani umeona hivi. Lakini sisi hapa tunaona mara kidogo watoto wanapita madrasa mara nini, unajua eh?
Mm. Fujo fujo nyingi.
Mm. Lakini kule kwenu kule
Basi ndo maana mwanangu mimi unaniona nimelala, nikilala nikiamka nicheze game hivyo, yani maisha fulani ya ndani. Unaona sasa.
maisha kule kuna vijana watakufa maskini sana kule.
Kwa nini?
Yaani kijana itakiwa ukae sehemu kama mstaafu. Unajua eh? Kijana inatakiwa ukae karibu na mishemishe, yani mixer uone mara ajali, mara watu wamekimbia kimbia hivi, mara mwizi kakimbizwa, ndio kijana anatakiwa akae.
Mm. Mm.
Yaani inamaanisha karibu na soko, karibu na stendi, barabara ile pale. Lakini kijana unakaa sehemu yani kama unakula pension, ah, unakufa maskini.
Mm. Kwa sababu gani unakuwa upati changamoto au akili au unakuwa
Yaani si kama hivyo unalala, ukiamka unacheza game. Sasa hebu niambie, hivyo vyote si hatari kwa afya yako hiyo? Eh, kwa sababu hapa akili haiwezi kufunguka, haiwezi kuamka. Yaani unachokijua ni game. Kwenye game wewe hamna mtu anayekufunga.
mm.
Lakini ukija barabarani zile heka heka zinakuboa. Umeona?
Ah, sasa utulivu mwanangu, utulivu tu unatakiwa time moja.
Mm.
Mtu unatulia basi. Ah, sasa huku kwenu napo watu wengine hawapendi hizi purukushani kwa sababu ya hivyo wenyewe wanaita Uswahili. Unaona mambo kibao, mara maoni.
Eh.
Hapo tu wakati nakuja hapa nyuma hapo raia wanapigana rafiki yangu.
Huko mchaka mchaka, yaani ndo maisha sasa.
Mm.
Yaani ukisikia maisha eka eka ndo hayo yani maisha wewe uyaone ndo hayo, sio kwamba sijui uone sijui nini, sijui uone watu wamelala tu, hamna.
Wanapigana rafiki yangu. Ah. Eh.
Yaani eka eka ndo hizo, yani kwamba huyu kamsuta huyu umbea, hapa kuna shughuli, pale kuna mtu kapigwa, pale kuna mtu kapata ajali kadondoka, huyu
Hivi wewe mara ya mwisho kuja mtaani lini?
ah,
Sema ngoja nikumbuke mimi mwenyewe. Ah, una muda mjinga hujaja mtaani, muda kweli kweli rafiki yangu.
mwezi unaweza ukawa umepita. Mwezi tena unaweza ukapita mwezi.
Au ndo kisa kumepoa nini?
Ah, mimi siwezi vile.
Alafu wewe unachoboa ndo hivyo mwanangu. Kwa nini upendi? Yaani hadi game huyu upendi kucheza, yani huna habari nalo.
Yaani tena sitaki hata kulijua, yaani sitaki hata kulijua.
Yaani
Game. Yaani mimi sitaki kulijua game. Sitaki kuzoea kuangalia hata movie.
na movie ndo kabisa huna habari nalo.
Yaani at least ile kidogo kidogo ile ukiona watu nini unagusagusa unaangalia angalia kimtindo basi, lakini sipendi kuzoea iwe kilevi.
Mm.
Kwamba nikikosa movie na naumwa, nikikosa game napagawa.
Sasa mwanangu, pale mtaani ujue sasa hivi imejengeka jengeka, yaani ukitoka humo hivi kuna nyumba ile ilikuwaga pagale tunaangaliana nayo.
Mm. Mm.
Ile si imeisha ile.
Na hiyo. Mm.
Pale baba ameshuka mtoto huyu.
Mm.
Ah! He.
Wa moto.
Wa moto mwanangu, pisi hiyo imenyooka afu ndogo ndogo hivi, si unajua?
Mm.
Yani so mkubwa so mdogo, casual hivi.
Mm.
Ah.
Aise.
Yaani wa yule ananidatishaga sana. Basi mimi kila siku nakaaga namwangalia mwenye anatoka na mishe zake anarudi nini. Namwangalia yani sasa mimi mwanangu nashindwa jinsi ya kumuingia. Unajua zile jinsi ya wewe mwenyewe si unaelewa mwanangu Musa.
Sasa umeona hiyo?
Mm.
Hiyo naye ni moja ya hatari. Kukaa sehemu kama hizo zilizopoa, hauna kitu kipya unachojifunza.
Mm.
Umeona kama huku sisi Yaani hata ukikaa hivyo ukitulia hivi. Yaani hata kama upendi kutongoza demu, lakini lazima upate ushawishi. Kwa sababu gani? Kwanza ukishaoga tu umependeza. Mademu hivi, washikaji hivi. Kila mtu mzee kazi anachakalika na mambo yake. Kwa hiyo hata wewe unakuwa akili yako inachangamka. Sasa kule umekaa kule, umejifungia ndani. Huwezi kuwa na ujasiri wa kumface mtu hivi na kumwambia kitu.
Yaani jinsi ya kumwanza. Unajua muda wote tunaonana tu. Sometimes nampa hai, mambo poa. Unajua nakutana shop pale. Ila sasa ile jinsi ya kumlia target, unajua.
Kwa umri wako hiyo ni kitu sio kizuri. Inatakiwa uache masuala ya magame, achana masuala ya movie, achana masuala ya magame, changamsha akili. Yaani hiyo ni mbaya, yaani kama umesoma seminari.
Kwa hiyo nafanyaje anko, mimi yule mtoto namtaka yule.
Kitu cha kufanya ni issue ndogo. Unajua mwanamke timing zake ndogo sana. Sawa? Alafu mwanamke kiukweli kabisa, ukikaa na wanawake wenyewe wanakwambia huwa wanapenda sana na wanatamani sana kumwambia mwanaume wake mwanaume ukweli. Ila sasa wanaonaga aibu. Wewe cha kufanya unatengeneza tu mazingira ya kama unamkea hivi, yani kwamba ukimwona unamsalimia kwa umbali hivi.
Mambo. Kwa
Anaondoka. Baadaye unakuja.
nitakuja.
Basi sawa, lakini usije usiku sana bana.
Sawa.
Ah, sipendi mambo ya kutembea usiku.
Wewe sasa.
Ah, mimi ndo nakwambia, maana haya mapikipiki haya usiku haya mimi sitaki.
Haya, poa.
Ah.
Sogea kidogo.
Ah. Na wewe umechukua? Wewe? Ah, umeshachukua. Ushaona? Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kama una yani ni vitu fulani hivi kama unamjali salamu salamu hivi, zile salamu. Mwanamke anapenda sana salamu, kukumbukwa kumbukwa, yani hivi ukimwona tu kapita hivi nini mambo dada.
Huu ulikuwa nayo.
Mcheshi mcheshi nani?
Huu.
Huyu nilikuwa naye.
Na demu wako.
Sasa je, haya maswali ya kitoto rafiki yangu, sasa mimi na undugu nao mpaka aje kulala kwangu?
Sasa mimi jirani ninayemzungumzia si ndio huyu ndugu yangu huyu? Si ndio huyu hapa kapita?
Sasa kama ndo huyu ndo ulikuwa unataka kuniambia mimi mbinu zote hizo? Sasa huyu si mwepesi kabisa rafiki yangu, ulikuwa una uwezo tu yani mapema tu ukajitegeza ukala.
Asa we anko rafiki yangu, mtu yupo mtaa ngapi kule mpaka huku umekuwaje anko? Umemjuaje huyu jirani? Mimi jirani yangu kabisa huyu, kila siku mimi nipo naye na mwezi sijui ule rafiki yangu. Basi hata kuniambia bwana je, ni anko wewe rafiki yangu.
Sasa mimi kwanza sijajua kama huyu jirani yako. Alafu kingine kusema masuala sio eti mimi nakaa huko yeye anakaa huko. Haiwezi. Kuna mtu anaoa yeye yuko Dar, mtu anatoka Mwanza. Anaoa unajiuliza mtu kamuoaje Msukuma, mtu Mluguru au Mzaramo.
Kwa ndo ushakula huko.
Kama mtu mbona kitambo mtu? Wewe umeona amezoea kila kitu. Jioni tu anakuja kulala.
Wewe anko wewe mwanangu wewe.
Wewe demu kwa mtaka ndo. Wewe sasa cha kufanya hizo mbinu nakupa hapa. Nataka tu nikuelekeze mbinu ili wewe, kwa sababu dunia hii majirani wako wengi. Hapo hapo unaweza kukuta kuna mwingine hajatoka tu nje au hujakutana naye tu. Sasa nataka nikuelekeze mbinu ya kumnasa sasa jirani. Sawa? Kwanza inatakiwa utulize mapepe. Achana na akili zako za magame game hizo. Achana na akili zako za kujifungia ndani, fungua ubongo. Kuwa mcheshi, kuwa mkarimu. Watoto wa kike wanapenda tabasamu. Watoto unakaa kama nunda muda wote kama unachomea mageti.
Wewe bwana anko, wewe bwana wewe mtu hata kutoa taarifa, yani wewe anko bwana, wewe anko wewe.
Unaachia furaha. Sasa nitoe taarifa wewe nani?
Kwa wewe uko hujui kama huyu ndo mimi yule jirani yangu, ulikuwa hujui? Basi tuwe tunatembeleana mtu huo, ni wewe anko bwana, wewe anko wewe.
Mimi ni
Ni wewe anko wewe.